Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Dr. Anna Peter Makalala wakati akizindua mfumo wa uhakiki wa vibali vya ukazi kwa kutumia njia ya kielektroniki, ambapo amesema baada ya muda kuisha, wale wote ambao watashindwa kuhakiki vibali vyao, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Idara inatoa muda wa siku 90 kuanzia leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2017. Kama kuna mtu yoyote ana vibali ambavyo vinakuwa vina matatizo na nini, basi tutamshughulikia.
Aidha, Dr. Makalala amesema malengo ya kuzinduliwa kwa mfumo wa uhakiki wa vibali vya ukazi kwa kutumia njia ya kielektroniki nchini ni kuimarisha udhibiti wa wageni wanaoishi nchini pamoja na kuzuia mianya ya upotevu wa madhuhuri ya serikali.
Kubwa zaidi ni kuimarisha udhibiti wa wageni wanaoishi nchini pamoja na kuzuia mianya ya upotevu wa maduhuli ya serikali. So kwa kupitia mfumo huu kwamba unatoa fursa rahisi kwa waajiri na wageni wote wenye vibali vya ukazi hapa nchini kutumia zile rekodi zao walizonazo kuhakiki vibali vyao kama vimetolewa na mamlaka halali hapa nchini.
Kuzinduliwa kwa mfumo huo ni mwendelezo wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha taasisi zote za serikali zinafanya kazi zake kwa mfumo wa kielektroniki. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.